Zanzibar moja, Zanzibar mpya, mamlaka kamili. ACT Wazalendo. Ndugu kiongozi wa chama, ndugu Zitto Zuberi Kabwe, ndugu mwenyekiti wa chama chetu, ndugu makamo wenye viti Zanzibar na bara, ndugu katibu mkuu, ndugu naibu katibu wakuu, ndugu wajumbe wa kamati kuu, halmashauri kuu, viongozi wa chama ngazi ya mikoa, majimbo, matawi, wanachama wenzangu, salamu alaikum. Ndugu wanachama, miaka miwili iliyopita tulifiliwa na mzee wetu. Baada ya kufiliwa na mzee wetu, kipindi cha karibuni walijitokeza watu wakasema sisi tuliofiliwa, na wakati mzee wetu alipokufa alituacha kwenye nyumba. Sasa karibuni walijitokeza watu wakatuambia alipotuacha mzee sipo, tuna kwetu. Baadhi yetu tulibabaika kwa kuamini maneno yao, na kweli walikwenda huko walikoambiwa ni kwao. Lakini walipofika kule ambako waliambiwa ni kwao, walimkuta baba mkubwa tayari ameiuza nyumba. Baba mdogo naye akasema hakubali, yeye atauza kiwanja kilichojengewa nyumba. Hadithi hizo tulizozipokea. Shangazi mkubwa yeye aliuza kipande cha shamba alichokiwa cha baba, lakini shangazi mdogo yeye akasema sina cha kuuza isipokuwa nitauza kipande cha mava alichokiwa cha baba. Ndizo hadithi tulizozipokea hizi. Baada ya kubaini hayo, wenzetu walipokwenda kule wakasema hapana, turudi tena huku huku alikotuacha mzee wetu. Wamerudi katika nyumba ya amani, wamerudi katika nyumba ya salama, wamerudi katika nyumba ya matumaini, na wamerudi katika nyumba ya furaha. ACT Wazalendo, tuwapokee. Sasa jumla katika hao, jumla leo hapa tutawapokea wanachama 122 kutoka tawi la Tomondo ambao tayari tumeshawasajili katika mfumo wetu mpya wa ACT Kiganjani. Tawi la Makufuli wao waliotanabahi ni 70 na leo hapa wapo. Tawi la Miembe Saba wapo 120 leo hapa wapo. Dimani wapo 35 na katika hao 35 wote wana vichinjio vya kupigia kura. Jimbo la Chumbuni wako 42. Jumla ya waliotanabahi ni 389. Hawakukuta nyumba, hawakukuta kiwanja, hawakukuta shamba, na mpaka kiwanja cha kusitiriana mava kimeuzwa. Wameamua kurudi nyumbani. Sasa kwa sababu ya muda, naomba kwa heshima kubwa ndugu Ramadhan Mkubwa Kombo afike apokee kadi yake. Naomba utaratibu tafadhali. Ndugu Ramadhan Kombo alikuwa ni katibu wa tawi la Tomondo CUF. Ramadhan Kombo alikuwa ni katibu wa CUF tawi la Tomondo. Ndugu Nasra Juma Saidi, ndugu Nasra Juma Saidi. Ndugu Nasra Juma Saidi tafadhali, kutoka tawi la Tomondo. Tunawapa wawili wawili tu kwa sababu ya muda. Wawili wawili. Na wanakabidhi kadi zao, maana wasije wakasema ni wanachama feki, ni walikuwa wanachama wa CUF na wameshalipia, lakini leo wanakabidhi kadi zao kule. Sharifa Hamis Othman Sharif kutoka tawi la Makufuli jimbo la Welezo. Ndugu Shila Nasoro Muhammad kutoka tawi la Makufuli jimbo la Welezo. Hamis Amur Hamis, Ismail Amur Hamis kutoka tawi la Tomondo Mtoni.
Abdullahi Muhammad Hamis kutoka tawi la Miembe Saba. Tunakabidhi, usijali, tunakabidhi zote. Abdallah Juma Abdallah, Abdallah Juma Abdallah kutoka tawi la Chumbuni. Abdallah Juma Abdallah kutoka tawi la Chumbuni. Seif Mwalimu Talib, Seif Mwalimu Talib kutoka tawi la Chumbuni. Abdul Hamiar Khatoro Isa kutoka Miembe Saba. Abdul Hamiar Khatoro Isa kutoka tawi la Miembe Saba. Abdul Hamiar eh? Haya, ACT Wazalendo. Sasa kuna wawili hao special. Wawili ni ndugu Talib Usi Juma. Huyu alikuwa ni katibu wetu wa jimbo la Chumbuni. Ndugu Talib tafadhali, amerudi nyumbani, nyumba ya salama na nyumba ya amani. Na baba lao ndugu Fadhil Sijaamini Ali aliyekuwa katibu wa mkoa mjini Unguja. ACT Wazalendo, na tunaomba kiongozi wa chama amkabidhi. Haya, peleka, mpeleke, mpeleke akachukue kadi yake. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo. Sasa tunaomba wenzetu kutoka jimbo la Dimani, tawi la Dimani, gari yao imepata hitilafu njiani, na katika shughuli hii yupo ndugu Chum Juma Makame. Ndugu Chum Juma Makame atawasilisha kadi hizi kwa niaba ya wenzake, atapokea kadi kwa niaba ya wenzake. ACT Wazalendo, haya tuwapokeni na tuwakaribisheni. Wamemaliza kazi yao ya kwenda kuangalia nyumba ya urithi iliyoachwa na mzee kule. Asante. Haya sasa wale wote walio tunaomba wafike mbele hapo. Tunaomba wafike mbele. Haya, wapite kwa kiongozi wa chama na kupeana mikono. Wapite kwa kiongozi wa chama na kupeana mikono. Na wako wengi watarudi tukijaliwa. Wako wengi wamerudi. Nyumba ya urithi kunaisikia.
Asante, asante, asante. Kandisha. Nyumba ya urithi jamani imeuzwa. Asante DJ, asante DJ. Tunaendelea, tuwapigieni makofi wote 365 waliohama kutoka CUF wakaja kwenye ACT. Tujiandae kuwazoa maelfu ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi watakaohamia kwenye chama cha ACT Wazalendo. Pembe shilingi ngapi? Tunaendelea, hatuna muda kupoteza. Gari zote zilizohesabiwa mpaka sasa ni gari 886. Tupige makofi jamani, mji huu hauna haya. Mnazo takwimu za bodaboda? Bodaboda zote, acha vikliki vyote vilivyokuja hapa 570. Mafuta yao wenyewe, na mmekuja kwa gari, mmekuja kwa nguvu zenu. Hakuna gari ya bure hapa eh? Watatuweza watatuweza, wasubiri shughuli. Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Zanzibar mpya, mamlaka kamili. Sasa namleta kwenu katibu wa kamati ya SACCOS ya chama kwa dakika 2 ajielezee utaratibu wa SACCOS ya chama pamoja na ACT Kiganjani ambalo banda liko pale, wameanza kusajiliwa, wanahitaji kusajiliwa wakasajiliwa wote ili kukamilisha. Ndugu Kitogo, karibu haraka sana sana, tuje tuendelee na programu. Apigiwe makofi kijana wangu huyu Kitogo.
ACT Wazalendo! Ndugu kiongozi wa chama, ndugu viongozi kwa ujumla, ndugu wanachama, itifaki nimeizingatia. Kama alivyosema mjomba Dimani, chama chetu cha ACT Wazalendo, wanachama wa ACT Wazalendo waliamua kuanzisha SACCOS kwa ajili ya kumkomboa mwanachama kiuchumi na kijamii. Ndugu zangu, kwa muda hautoshi, lakini tumesambaza vipeperushi vyetu, vimejieleza yakinifu. Tumeanzisha SACCOS ili wanachama waweze kukopa bila ya riba, ndugu zangu, na ni rahisi kujiunga. Tunawaomba kupitia vipeperushi vyetu hivyo, vimejieleza vya kutosha. Tunaomba wanachama tujiunge, ni njia rahisi, na SACCOS yetu ni SACCOS ya kidigitali, ndugu zangu. Ni rahisi kujiunga, ni rahisi kukopa bila ya riba. Tunawashukuru sana, vimejieleza vipeperushi, tumevitangaza kwa wingi, kila mmoja naamini amevipata. Kwa ajili ya muda, nashukuru sana, asanteni sana.
Asante, asante, asante ndugu Kitogo. Apigiwe makofi ndugu Kitogo. Ukisha kuchukua kadi yako ya Kiganjani unalipia 10,000, SACCOS haina riba na unalipia kwa mujibu wa utaratibu na unaweza kukopa kwa haraka kabisa. Sote tujiunge, tukope, tufanye shughuli zetu. Sasa basi, umma unakuja. Tunawashukuru sana kwanza jeshi la polisi kwa mashirikiano makubwa tangu tumetoka mpaka tumefika hapa, hatukupata bughudha yoyote. Tuwapigieni makofi kabisa. Sasa tunazindua wimbo wetu maalum. Nataka sote, mwimbaji huyu akiimba, tucheze kwa raha, kwa sababu safari ya kuikamata Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Oktoba 25 ishakamilika. Ishakamilika. Hatuna mpinzani. Tuna mpinzani sisi? Hatuna mpinzani eh? Haya basi. Mjomba, mjomba, mjomba Cholo Ganuni. Cholo Ganuni upande kwenye jukwaa kubwa. Tunaomba waliokuwa kwenye jukwaa kubwa, jukwaa la burudani, waondoke, tumpishe msanii Cholo Ganuni apande pale.
Wakati burudani inaendelea,
Naomba makofi mengi kwa msanii Cholo Ganuni, akianza kuimba mpaka akimaliza. Tuimbe kwa pamoja, tucheze kwa pamoja. Safari DJ mlete Cholo Ganuni. Makofi. Sote makofi. Sote makofi kila ulipo. Nyanyua mikono juu, tucheze naye kwa mikono. Chezesha mikono. Tusipande wengi kwenye jukwaa. Waliopanda juu ya jukwaa, shukeni msanii aonekane. Shukeni msanii aonekane. Watu wanataka kumwona Cholo Ganuni. Tushuke. Piga makofi